Matatizo yalinianza tu kimasiala masiala pasipo kujua tatizo ni nini. Nilianzaga na maumivu ya kiuno na mgongo. Swala likaja likapelekea kutoka kwenye kiuno na mgongo, sasa nikaja nikapata tatizo lingine la kutapika. Nikaa natapika sana pasipo kujua nalo tatizo ni nini. Mimi nilifanikiwaga kuoa na watoto wawili. Ila baada ya hili tatizo kunikumba sikudumu sana na mke alinikimbia.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Global Jamii. Bado tunaendelea na harakati za kuhakikisha tunawafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako, wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo, kuhakikisha unawashika mkono. Sasa hii leo Global Jamii tupo huku maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Tumekuja kwa kaka yetu Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu Haji, ambaye yeye ana tatizo la figo zake zote mbili kufeli. Tatizo hilo pia ndilo ambalo limepelekea tumbo lake kujaa maji mengi. Zaidi utapata kuyafahamu pale ambapo utapata fursa ya kuzungumza naye. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja. Karibu sana kaka, pole sana kwa matatizo ambayo unayapitia mpaka sasa hivi.
Asante sana, nashukuru.
Kwa niaba ya Watanzania, majina yako yote matatu ni nani?
Naitwa Haji Saidi Shemdoa. Niko Dar es Salaam Mbagala Charambe Maji Matitu. Nimepatwa tatizo la kuferi figo, huu sasa unaenda ni mwaka wa pili na nusu. Ya matatizo yalinianza tu kimasiala masiala pasipo kujua tatizo ni nini. Nilianzaga na maumivu ya kiuno na mgongo. Kiuno na mgongo vilipelekea kwenda hospitali kwenda kujaribu kuuliza tatizo ni nini ili nipate kujitibu. Lakini kwa kipimo na daktari pale alikuwa ananiambia na tatizo la UTI. Basi nikaa najaribu kufanya vipimo vya UTI vile, then napewa dawa. Naenda natumia dawa mpaka zinaisha, lakini bado tatizo liko pale pale. Ukirudi ukielezea bado hali yangu iko vile vile na dozi nimemaliza. Wanapima tena nakwambia bado UTI ipo haijaisha. Kwa ikapelekea kubadilishiwa tena dozi. Dozi ile ya kwanza napewa nyingine tofauti na ile ya mwanzo, natumia inaisha, lakini bado tatizo linakuwa bado liko pale pale. Ukirudi hospitali ukielezea bado unapewa dozi hiyo tena ya UTI, unaambiwa UTI bado ipo. Kwa hiyo swala likaja likapelekea kutoka kwenye kiuno na mgongo, sasa nikaja nikapata tatizo lingine la kutapika. Nikaa natapika sana pasipo kujua nalo tatizo ni nini. Sasa ikabidi nitoke tu kwenye hizi dispensary ndogo na kwenda labda kwenye hizo hospitali kubwa kubwa kwa ajili ya kuangalia labda uwezo wa madaktari wale wakubwa watakuwa wanaelewa zaidi tatizo ni nini. Lakini nao pia nikiwaelezea, naweza kaambia maabara kapime kipimo fulani, ukienda ukipima ukimpelekea majibu haoni ugonjwa wowote. Kwa mwisho wa siku napewa tu dawa ambazo sijui zinatibu nini, lakini ugonjwa anakuambia hauna. Inaenda katumia hizi hapo unaweza kupata nafuu. Unatumia zile dawa lakini tatizo bado likaendelea pale pale. Sikupataga mwafaka tatizo langu. Ile hali ilienda, nilihangaika sana na hospitali bila mafanikio mpaka kipindi fulani hivi nilirudigi tena hospitali kwa swala haya kwa ajili ya kwenda kucheki tu afya yangu, kwa sababu kwa nini siponi, labda kwa nini kitu kikubwa kinachosumbua nini. Kuna daktari mmoja aliyokutana naye siku hiyo ndo akaja akaniambia nendeni maabara mkapime figo. Muda huo nishamaliza zaidi ya miezi 6 nahangaika pasipo kujua nini, natumia dawa zisizo tibu ugonjwa ambao naugua labda tuseme.
Na wakati huo wote bado unaendelea kutapika?
Bado kutapika kulikuwa yani kupo sana, yani nilikuwa sina chochote nachokula. Nakula sasa hivi natapika hapo hapo, nakula sasa hivi natapika hapo hapo, ndio ilikuwa maisha yangu ilikuwa. Kwa hiyo daktari akaniambia nende mkapime figo, tukaenda tukapima figo. Kupima figo, kupelekea majibu kule, akaja akasema kweli huyu mtu bwana figo yake moja imefeli, ila moja bado ina survive. Ila kwa kuwa hii kesi sisi hapa hatuiwezi, ilikuwa ni Temeke. Hii kesi kwa kuwa sisi hapa hatuiwezi, tuandikie barua mwende Muhimbili. Nakumbuka tukaandikiwaga barua, kesho yake tukaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili ikafika kule inabidi nao waanze kujilizisha upya na vipimo vyao. Muhimbili pale tukaanza vipimo tena upya. Wakafanya vipimo vyao wakajilizisha, na pale wakaja akaniambia figo zote mbili zimeisha, zimefeli. Kwa hiyo hapo natakiwa uanze kufanya labda dialysis za miezi 3 mfululizo. Zinaweza zikastuka labda, lakini zaidi ya hapo endapo hazitastuka, msaada wako wa kusurvive utakuwa ni mashine au labda utafute na dawa mbadala.
Basi nakumbuka pale nikaja nikalazwaga kama wiki mbili hivi hospitali Muhimbili pale. Maana pressure yangu ilikuwa inaonekana iko juu sana, na chanzo cha figo kufeli pia naambiwa ni pressure. Pressure ndio iliyoua figo. Pressure yangu ilikuwa inaonekana iko juu mno. Basi pale nikawa nahudumiwa tu kwa ajili ya kushushwa pressure mpaka imekaa sawa. Baada ya pale ndo nikahamishwa kitengo kile nikapelekwa huko dialysis, nikaenda nikawekewa ikaseta hapa shingoni kwa ajili ya kuanza kufanya matibabu ya dialysis ya kusafisha sumu. Basi nikaanza na yale matibabu kwa miezi mitatu ile bila mafanikio, hazikustuka wala nini. Kamuuliza daktari, daktari akasema basi ishakuwa tayari chronic. Ina maana haziwezi tena kupona, ina maana kulikobaki ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili uendelee kusurvive kuwa na afya njema, unatakiwa tu unahudhuria dialysis kwa muda unaotakiwa, utakaa vizuri. Basi baada hapo maisha yangu ndo yakawa hivyo. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mwenyewe tu barabarani uko najitegemea, lakini mwisho wa siku nikaja nikamalizaga hata msingi wenyewe wa biashara nilikuwa nafanya kwa ajili ya kujiuguza kitu ambacho nilikuwa sikijui nauguza nini. Baada pale kushindwa hata kulipa kodi chumba huko, kakangu akaja akaniita tu kwenye nyumba yake, akaja akaniambia njoo kwa sababu kuna chumba kimoja kipo, unaweza ukaja ukakaa hapa. Kwa ngatoka kule Uleyani nikaja nikakaa hapa kwa kakangu, na yeye ndo akawa ananihudumia. Kwa kuwa tena mimi muda nilikuwa sina kazi, sina chochote ninachoweza kufanya. Kwa hiyo zile gharama zote akawa anazisimamia yeye. Tukaendelea na ile hali, kaniuguza kwa muda kama mwaka mmoja hivi. Siku isiyokuwa na jina tu Mungu akamchukua, alidondoka tu ghafla na kufariki. Kwa hiyo naye baada ya vipimo kuja kuonyesha amekufa kwa sababu gani, inaonekana pia ni pressure. Maana kwetu pressure kama ipo sana. Kwa hiyo naye alipata tu mshtuko wa moyo ghafla akadondoka tu naye akafariki. Kwa hiyo baada hapo tena mimi sina msaada wa mtu kumsaidia tena masuala ya hospitali. Kwa hiyo nipo tunaganga ganga tu kuombaomba misaada huku na kule, nikipata naingia hospitali, nikikosa napumzika nyumbani. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hata ile ratiba aliyopewa hospitali ya kwenda kutwa mara nani kwa wiki mara tatu siwezi, kutokana na gharama ziko juu, afu na mimi sina uwezo huo zaidi ya kutegemea misaada. Kwa hiyo msaada unaopatikana kama ni ya kuingia kwa wiki mara moja, nashukuru naingia, kikosa napumzika nyumbani. Ndio.
Umeniambia mwanzo kuna shughuli ambayo ulikuwa ukijishughulisha nayo, ni shughuli gani hiyo?
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara, nilikuwa na duka la vifaa vya umeme, then pia mimi mwenyewe ni fundi umeme. Lakini sasa hivi sina uwezo tena kufanya kazi hizo kutokana na afya yangu jinsi ilivyo, na ile duka pia tuseme kama lilishaishaga ni tangu kipindi kwa ajili ya kuanza kujiuguza. Ndio shughuli nilizokuwa najishughulisha nazo.
Hospitali walikuambia chanzo cha hili tatizo ni nini hasa? Yaani hutokana na nini?
Niliambiwa ni pressure. Kwa sababu hata kipindi
Pressure ndio imepelekea figo kufeli?
ndio nilichoambiwa ndio solution ya pressure ya figo zangu kufa. Kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile niko mzima nilikuwa nikipimaga pressure ilikuwa inaonekanaga iko juu sana. Na nikaa nashauriwa nitumie dawa, lakini sasa sikuwa napata madhara yoyote labda kutokana na ile pressure kwa juu. Nilikuwa nafanya shughuli zangu kama kawaida, movement zangu zote nilikuwa nazimaliza bila tatizo lolote. Kwa hiyo kuja kuambia tumia dawa, kama nafikiria sana natumia dawa kwa ajili ya ugonjwa gani ambao mimi siujui. Kwa hiyo nadhani kule kupelekea kuto kutumia zile dawa kwa kipindi kile na ile pressure bado ilikuwa inaonekana iko juu, ndio ikafikia stage ikaua tu figo yenyewe moja kwa moja.
Kuna kitu umekizungumza hapa kwamba unatakiwa kwenda hospitali kwa wiki mara tatu. Pengine kwa niaba ya mtazamaji, ukienda kwa hiyo wiki mara tatu, wanakuwa wanakufanyia vitu gani hasa? Na pengine unaona kuna nafuu yoyote ambayo huwa unaipata baada ya kufanyiwa hicho unachofanyiwa?
Ya, ni kweli, ina maana ukiwa unahudhuria zile siku ambazo umepangiwa kwenda kliniki yake pale kwa ajili ya kwenda kusafisha sumu, maana kwenda kule ni kwa ajili ya kusafisha sumu kupitia mashine ambayo inaita dialysis. Kwa ukifika kule ukichujwa sumu yako kidogo unakuwa na afya vizuri na mwili unatengemaa. Ila endapo utakuwa hujaenda kwa muda mrefu, mwili unazoroteka na zile sumu zinazokuwa mwilini, mwili unazidi kuuma sana. Kwa hiyo unavyoenda hospitali kuhudhuria kule, afya ni kidogo inaimarika.
Na gharama zikoje hasa ukienda kwa ajili ya kufanya hilo zoezi zima la usafishaji?
Kwa sasa nina msamaha, maana mwanzo tulianza pale gharama zake zilikuwa 350,000. 350,000 kila dialysis moja. Ina maana kama ukiingia Jumatatu 350,000, ukiingia Alhamisi 350,000, ukiingia Jumamosi 350,000. Ila tukaandikaga tu barua ya kuomba msamaha matibabu, nikaja nikapunguziwa kutoka 350,000 mpaka 180,000.
Kwa sasa hivi nalipia 180,000. Ukiingia Jumatatu 180,000, Alhamisi 180,000, Jumamosi 180,000. Ila kwa sasa hivi mimi naingia tu mara moja au mara mbili, inapopatikana tu ile 180,000 nitaingia mkupo mmoja, kama ikipatikana dabu nitaingia mara mbili.
Na kuhusu tumbo kujaa maji hii imekaaje?
Kuhusu tumbo kujaa maji, na kwa sababu kuna nilikutana na daktari kumuulizia hili swala, kuna vipimo aliniambia niende nikapime, ikaja ikaonekana na tatizo la moyo pia. Moyo wangu unaonekana umetanuka afu umezungukwa na maji, kwa ndio unapelekea mpaka tumbo pia kuvimba. Kwa hiyo pia kuna matibabu ambayo natakiwa niende nikafanye pale Jakaya, ila kutokana na kipato tu ndio mpaka sasa hivi sijaenda kufanya chochote. Maana kuna vipimo fulani nimeagizwa nivifanye, then kuna dawa na matibabu yake ambayo yanatakiwa yafanyike. Zile gharama nilikuja kuzuluzia haraka haraka nikaambiwa kama 800,000 natakiwa. Sasa ikiwa tu ya kuingia tu hospitali kwenda kusafisha sumu ili nipate kuimarisha afya inanishinda, hiyo ndio imenishinda kabisa. Kwa hiyo na pia na hii kaseta tukiwekewa pale hospitali unaambiwa umekaa nao muda mrefu sana, hiyo miezi 6. Ila mimi namaliza nao mwaka wa pili huu. Kiasi kwamba inaletea homa mara kwa mara, na ndio maana tunashauriwa usikae nao muda mrefu kwa ajili ya hizi homa. Ila ndio mimi sina jinsi, ndio mpaka sasa hivi bado niko nayo. Lakini hata pia natakiwa nibadilishe niwekewe mkononi, ambao gharama yake inahitaji kama milioni 1 kuja kuweka fistula mkononi.
Kwa hapa nyumbani sasa hivi unaishi katika mazingira gani? Umemzungumzia tu kaka ambaye alikuwa anakusaidia na tayari amefariki. Pengine hamna ndugu wengine ambao wanaweza wakakusaidia kwa chochote?
Naweza nikasema kama tupo kwenye familia fulani hivi ya kimaskini, si kwamba labda na ndugu ambao labda ana uwezo, hapana. Ina maana kama sasa hivi nimesimama mimi kama mimi, na huyu shemeji yangu kasimama yeye kama yeye, ina maana kama mimi kutafuta tafuta hizi hela za msaada za hospitali, ikibaki chenchi kidogo huwa na mimi naacha hapa nyumbani ili tupate kula. Naye pia huwa anaombaomba kwa ndugu zake baadhi hela kwa ajili ya watoto, hela kula, inachopatikana ndio hicho tunachokula hapa nyumbani. Lakini hamna mtu ambaye labda kuna kazi tunafanya labda tuna hela ambayo tunaletewa kwa muda kadhaa, hapana.
Pengine labda katika maisha yako kabla ya kuwa na hili tatizo haukuwahi kuoa, haukuwahi kuwa na mtoto?
Mimi nilifanikiwaga kuoa na watoto wawili. Ila baada ya hili tatizo kunikumba sikudumu sana na mke alinikimbia. Kwa baada ya hili tatizo kutokea mke akakimbia, kwa nimebaki na watoto wangu wawili, na mimi nikatoa watoto nikapeleka Tanga kwa bibi yao wanasoma. Hivi mmoja tu amefanya kurudi jana kaja likizo. Lakini wako Tanga wanasoma.
Pole sana. Pengine ni kitu gani hasa ambacho kwa sasa hivi unakihitaji kutoka kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi?
Kiukweli swala kubwa sana nilichokuwa nalihitaji mimi ilikuwa ni bima ya afya. Ila sasa katika kuzunguka zunguka kutafuta bima, niliambiwa bima ambayo inakava ugonjwa hamna, mpaka niwe mtumishi wa serikali. Ni bima ya NHIF kitu kama hicho, ambayo ndio inakava dialysis, labda masuala ya kansa na vitu kadhaa. Lakini ile mpaka uwe mtumishi wa serikali ndio unaweza ukafanikiwa. Kama si mtumishi wa serikali utapata bima ya kawaida ambayo haikavi ugonjwa. Kwa hiyo kwa kifupi, kubwa zaidi, kama kuna mdau ambaye labda anahisi anaweza akanifanyia tu mpango nikapata bima ambayo itakava tu masuala ya ugonjwa wangu uliokuwa nao, nitashukuru sana. Ola nipate japo hata msingi wa kuniwezesha chochote kile cha kuzungusha, ili mradi niwe na mzunguko wa pesa ambao utakuwa unaniwezesha mimi kwenda hospitali na kuangalia familia.
Msingi pengine kutokana na hii hali yako, ni kitu gani hasa ambacho unaweza kukifanya angalau kikakuingizia chochote baada ya kupata msingi?
Kabla hapo nilikuwa naendesha pia hata bajaji. Kwa kiasi kwamba hata ningepata mdhamini hata kunitafutia hata bajaji, uwezo wa kuingia barabarani bado ninao. Kwa sababu bado hauna movement sana kunifanya mimi nisifanye kazi hiyo. Yaani uhakika ni kuingia dialysis tu. Nikipata uhakika kuingia hospitali, na maana mambo mengine yote yanakuwa ni marahisi na afya inaimarika. Kwa mfano labda hata ningepata msingi wa bajaji, naweza kuingia barabarani, nikatafuta 200 300, nikaangalia familia na mchanganyiko wa pesa ya kwenda hospitali. Yeah.
Kutokana na hali hii ulionayo sasa hivi, ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo? Pengine vipi kwenye upande wa chakula, unakula vizuri? Vipi kwenye kulala, inakuwaje kwenye upande huu?
Changamoto ipo kama kwenye chakula, Kwa sababu mimi vyakula vyangu vingi ambavyo nimeambiwa nitumie ni vya masharti. Ila sasa kutokana tu na hii familia yangu niliokuwa nayo hapa kimaskini, sina ule uwezo wa kusema labda kiasi kadhaa hiki nipikeni cha kwangu, hiki mtapika cha kwenu, inakuwa ni ngumu. Kwa kinachopikwa chochote kile nalazimika kula hata kama kitakiwi. Kwa kile nacho kinapelekea zile sumu kwa nyingi sana mwilini na kuendelea kuumiza mwili zaidi. Hilo ndio kubwa sana kwenye chakula ambalo nalipitia.
Kama vyakula vya aina gani ambavyo hukutakiwa kuvitumia?
Naweza nikasema kama chakula kingi sana ambacho natakiwa nitumie labda ni ugali, na ule ugali una baadhi ya mboga ambazo natakiwa nisitumie. Kuna mboga nyingine natakiwa tusitumie, nyingine tusitumie, nyingine tutumie, nyingine tusitumie. Ila sasa hapa kama kapikwa huo ugali labda na mboga yoyote itakayopikwa inabidi upate kula. Wali hatutakiwi kula. Kula tunatakiwa kula, ila sema una mapishi yake. Uko tofauti na ule wali ambao anakula tu wa kawaida. Ule wali una masharti yake, tumeelekezwa jinsi ya upikaji, labda unakuwa kama ni wa kuchemsha kwanza unamwaga maji. Maharage nayo yakipikwa ni ya kuchemsha kumwaga maji, au maharage machanga ile ndio anatakiwa tuwe tunakula. Kwa hiyo asilimia kubwa sana naweza nikasema kama vile vitu vya kuingia kwenye masharti ni gharama ambayo siwezi kuimudu. Kwa hiyo nafikia stage chochote unachokutana nacho unalazimika tu kula, japo si sahihi.
Mtu akiwa ameguswa na anatamani kukusaidia chochote, pengine kifedha, kiushauri, anatumia namba gani ya simu?
Natumia namba Tigo 0714 77 41 99. Jina linatoka Haji Shemdoa. 0714 77 41 99. Hiyo ndio namba yangu ya mkononi.
Sawa, pengine una chochote cha kumalizia ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania na Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi?
Kubwa zaidi ndio hilo, tunaomba kwa yoyote ambaye ataguswa labda na tatizo langu, kama atapata mdhamini wa kunisaidia hata kupata chochote kile cha kuniwezesha kupata mzunguko wa pesa ili nipate kuendelea kwenda hospitali kama kliniki inavyonihitaji, ili na mimi nipate kuimarika kiafya yangu, nitashukuru sana. Kutokana na masuala hii vyakula ninavyokula ambavyo tuseme kama havipo kwenye masharti, kutokana na hali ya kifedha kuto kujihudumia chakula kile kinachotakiwa, inafikia stage sasa hivi, mwanzo ulikuwa nalala vizuri tu, usingizi mzuri, lakini sasa hivi inakuwa ngumu. Usiku ile unaweza ukaja ukalala, lakini pumzi zinakata, unakuwa hata usingizi haupatikaniki. Yani unaweza ukajitahidi kulala, yani dakika mbili nyingi, pumzi zinakuwa zinakata kama mtu anakuziba pumzi hivi. Kwa mpaka uamke tena uzitafute kwa nguvu sana mpaka zipate kuja, ndo nakaa sawa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kutokana na vyakula navyokula na kuto kuhudhuria kule hospitali kwa ule muda mwafaka unaotakiwa. Kwa ina maana nikichelewa kuingia sana hospitali kufanya dialysis ndio inaniaffect kwa staili kama hiyo.
Kama ambavyo tumemsikia kaka yetu Haji kile ambacho amekizungumza, basi tumshike mkono ili aweze kusimama tena katika swala zima la matibabu. Amezungumza na tatizo la moyo, lakini pia figo zake zote mbili zimefeli. Tuweze kumshika mkono na aweze kusimama tena. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Namba zake za simu zinapita hapo. Asante sana.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.